Surprise ulioniitia hii.
Tena samani.
Chibobo, mbona mimi sikuelewi?
Ni maamuzi gani magumu unataka kuyafanya? Yaani unataka kujiua?
Mchezo wa kujitangazia kwamba wewe uko na mimi kimapenzi, naomba uache. Usiponiambia ukweli, mama mimi nakuua hapa mke wangu.
Masharti yake inatakiwa tufanye tendo la ndoa.
Hey! Vocha yako inatumika hapa.
Acha kuniongopea. Nimekuta yupo na kanga moja Rupia. Hebu angalia ninavyoumia. Mara ngapi nakufuata Konso?
Hebu tulia. Tatizo nini sasa? Tatizo nini?
Tulia, kuna nini?
Inakuwaje mbona vamiwa tu?
Babangu mbaya sana.
Mchunga.
Vipi Konso?
Safi, niambie Rupia.
Ah, mimi nipo. Sijui wewe.
Mimi niko poa. Sijui za kwenu huko.
Ah, nashukuru Mungu. Ah, nashukuru sana kukutana na wewe hapa njiani.
Unashukuru kivipi?
Unaweza kuona kama ni kawaida sana, lakini mimi kwangu ni faraja kubwa sana kukutana na wewe sehemu kama hii, kwa sababu ni mtu ambaye nakufikiria sana kichwani mwangu, na hii yote naamini kwa sababu ya upendo nilionao kwako. Hivi ni kitu gani ambacho umefikiria tokea siku hiyo tumefanya mazungumzo hadi kufikia hatua hii ya leo?
Rupia, unakumbuka hii ni mara ngapi unanifuata? Nimeshakwambia sikutaki na sihitaji. Unataka niongee vipi ili uelewe?
Konso, wanawake wangapi ambao mimi nimeshindwa kuwafuata huko nikakufuata wewe? Hii yote ni kwa sababu nakupenda Konso. Tafadhali naomba unikubalie.
Hivi Rupia, kijijini pote hapo umezunguka, haujaona mwanamke yoyote ambaye unaweza ukampenda zaidi ya mimi Consolata? Eh? Nimeshakwambia sikutaki, mtafute ambaye anakupenda sio mimi.
Konso, mimi naamini bado msemo ni ule ule ambao unazungumzika kwamba kila shetani na mbuyu wake. Hicho ndicho kitu ambacho inahitajika hata wewe ukifikirie. Kwa nini nimewaacha wanawake wengi sana hapa kijijini, nimekuja kukufuata wewe. Tafadhali naomba unikubalie.
Sikiliza nikwambie, mimi kuna mtu ambaye napenda kutoka moyoni na sio wewe. Nimeshakwambia sikutaki. Siwezi kukubaliana na swala lako.
Konso, nakupenda Konso. Konso, hivi ni mwanamke gani wa aina hii wewe? Konso, tambua mimi nakupenda Konso kweli yani. Mimi nakupenda sana Konso. Naomba unionee huruma. Hebu angalia ninavyoumia. Mara ngapi nakufuata Konso?
Huyu mwanaume inawezekana kweli ananipenda. Sawa, ngoja nichukue maamuzi magumu ya kumkubalia.
Konso, naomba nifikirie kwa mara ya mwisho Konso. Konso.
Rupia, naomba usilie. Nimekubalia.
Konso,
Sihitaji ulie kwangu tena. Nyamaza.
umekubali kweli?
Kweli nimekubalia.
Konso, isiyo kwa sababu ya kuondoa ngoma juani, kutokana na hizi ghasia ambazo mimi nazionyesha kwako. Tambua mimi nakupenda kweli. Naomba unipende kweli.
Nimekukubalia kutoka moyoni.
Konso, nakupenda
Jiamini. Nimeshakukubalia.
kweli.
Ndio.
Nakuomba, naomba kesho tuonane na zawadi yako.
Sawa.
Mimi naenda.
Haya, bye.
Sio kila anayelia daima talia sana, ila ipo siku Mungu ataishusha faraja. Kweli moyo uliumia kabisa, nkakata tamaa juu yaliyonisibu, siamini lemerudi furaha kwangu. Kutwa machozi kama mtoto liashusha kulilia mapenzi mimi, nikahisi kwangu changamoto, nkachoka nkaona labda siyawezi. Oh, naona kama ndoto hivi, ni kweli faraja imerudi kwangu, furaha isiyo na mwisho, siamini leo ndio mwisho wa chozi langu.
Ah, bwana Mchomoko.
Ah, Chabobo.
Mbona hai hai sana? Uko wapi tena?
Harakati zetu vijana sisi.
Ndio.
Ukiamka asubuhi kuna vitu tunavipita kupeleleza. Wenzangu wameenda mashambani. Mimi shambani bwana, kuna watu wanafanya kazi, ila kuna kazi fulani naimalizia niendapo chini bondeni hapo.
Aha. Kwani wewe unafanya kazi gani?
Kazi yangu mimi ya kuchukua tu taarifa nyumba hii hapa, napeleka nyumba ile pale, nachukua hapa, napeleka huku, nachukua huku, narudisha huku. Yaani kazi hizo ndo za kwangu mimi hapa kijijini zinanifanya niishi hadi leo. Unaona ni kidogo na natupia Shilawadu. Kwa taarifa za huku za hapa za pale za huku za kule za ndani za nje mimi nazipata zote nazijua.
Chomoko, ngoja nikwambie kitu. Unajua unavyozungumza kwanza tulia. Usiwe na haraka. Unaharakia wapi? Alafu isitoshe unazunguka tu mara sijui hivi Shilawadu, mimi nakusanya taarifa. Zina faida gani hizo taarifa unazozikusanya wewe? Uliponiambia kuna kazi, mimi nikajua labda kazi muhimu, labda kufyatua tofali, kubeba mizigo labda hivyo, au kulima. Kumbe ni kazi ya kuchukua kitu huku kupeleka huku. Hii kazi ya ushilawadu na maana ni kazi ya umbea ninavyojua mimi. Na wewe ukiangalia ni mtoto wa kiume. Sasa umbea utakusaidia nini?
Umbea baba unanifaa. Umbea unanifaa. Mafanikio nayaona.
Unajua, labda nikuambie kitu kimoja. Yaani mbea ni mtu ambaye anafikisha taarifa sehemu, japokuwa zile taarifa zinakuwa ni za kweli, lakini tatizo lake kutokuulizwa.
Tujaribu kukaa siku hizi ili mimi na wewe nikuelekeze tu watu jinsi wanavyoishi. Utakuja kunifuata nyumbani siku ya tatu kuja kuniambia tufuatane. Umeelewa bana? Umbea una faida yake. Mimi nikichukua hapo umbea nyumbani kwako nikampelekea mwenzako. Umeelewa bana? Au nikachukua umbea wako nikampelekea bwana Gaza kule. Kwake kule. Ah. Yule pale kama kuna kitu kimenichanganya kidogo, kuna kitu napata. Anaweza akanifuata nyumbani, bwana shika buku. Maisha yenyewe magumu haya. Unaona hali ilivyo ngumu hii.
Sikia ndugu yangu, hiyo kazi unayofanya sio kazi nzuri, sawa? Mimi nijua wewe ni kijana mpambanaji, labda utajikita katika kilimo, katika kufyatua tofali na kufanya kazi za kubeba mizigo hivyo basi. Lakini kwa kazi hiyo unayoifanya sio kazi nzuri. Na ipo siku utakuja kukumbuka, na siku hiyo ndio utakaponikumbuka mimi kwamba kuna siku nilikutana na Chabobo akaniambia hii kazi sio mzuri. Utakuja kuamini siku hiyo. Achana na hizo kazi, fanya kazi zingine bwana.
Kumbuka. Kusikumbuka usiwe na wasiwasi na mimi. Mimi kumbuka siumbuki, hao wote unaona wa kijijini hapa pote hapa. Mimi wananijua. Yaani kama kutoka kuniumbua, yani bitali nishaumbuka.
Basi sawa. Kwa kuwa mimi nishazungumza na wewe na nishakuelekeza kila kitu.
Yeah.
Sina sababu ya kuendelea kuzungumza na wewe. Kikubwa kuwa makini. Na haya ninayozungumza, ipo siku utakuja kuamini, utasema da, ni bora ningeachana na hizi.
Kila mmoja sasa hivi anasema anaishi kwa maisha yake. Nikichukua hapa nikipeleka huku, na nyanyua napeleka huku. Nikichukua hii, nikitupa huku. Nikija kuangalia mpaka saa 12 shilingi 10,000 kawaida. Sasa 10,000 mwaka huu sijalima mimi.
Mimi nadhani kama utakuwa muelewa utakuwa umenielewa, sawa? Kikubwa zingatia yale niliyokuambia. Tafuta kazi ya kufanya, achana na hiyo kazi. Wewe mtoto wa kiume bwana, unafanyaje hivyo bwana? Umenielewa?
Hamna.
Baadaye bwana.
Siachi.
Baadaye.
Siachi lakini
achana na hizo kazi bwana.
Hiyo haipo hiyo. Utajua wewe bwana.
Pia.
Halo? Niambie baba.
Bwana mimi nipo. Vipi Swaiba?
Safi safi, niambie.
Mimi bwana nipo Swaiba. Wapi hiyo?
Hii baba, mimi niko nyumbani hapa.
Nyumbani hapa hapa. Ah, sasa Swaiba nina bonge la surprise kwa ajili yako.
Sasa nafika sasa hivi hapo, nakuja sasa hivi.
Njoo sasa hivi hapa nyumbani, sasa hivi njoo na kusubiri Swaiba.
Nisubiri hapo, nakuja sasa hivi. Haya haya.
Kipenzi cha wanawake kimeingia hapa we, kimeingia pale, twende, kimeingia hapa we, kimeingia pale. Oh, kipenzi cha wanawake.
Pia Lupia.
Baba Swaiba, niambie baba.
Ehe. Niambie baba.
Fresh harakati ziko.
Fresh.
Karibu tukae.
Haya, asante.
Mambo ya tefu haya hapa. Viatu uchojole huko.
Haina shida. Ehe. Niambie.
Ah, bwana mimi nipo Swaiba.
Ndio. Yaani uliponipigia tu simu, yani nimetoka huko wangu wangu, nikasema lazima nifanye haraka sana nikaijue surprise yangu.
Ndio. Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu nakwambia.
Kwa hiyo uko umetokea ukiwa na pumzi juu juu.
Ehe. Niambie.
Bwana mimi nipo. Sio kwamba kuna jambo kubwa sana.
Ndio.
Ila nakumbuka kuna mazungumzo huwa tulishayapitiaga huko nyuma. Ukiwa unanisii sana kwamba wewe bwana fanya mpango, wewe mwanaume ambaye umekamilika.
Ndio.
Kwani hapo ulipo una tatizo gani? Nikakwambia sina tatizo lolote. Sasa mimi nikiwa kama mwanaume niliyokuwa kamili, nimetekeleza majukumu yangu kama ulivyokaniambia Swaiba.
Kuhusu
Ah, Swaiba, si uniambie nitafute mwanamke. Sasa nimeshapata Swaiba.
Usiniambie.
Aya. Nimeweka jiko ndani.
Kwanza nikupe hongera. Kwa sababu hata mimi nilikuwa na mashaka. Nikawa nasema huyu bwana vipi? Umeona? Lakini kama umeamua kuchukua majukumu hayo, hivyo ndio inavyotakiwa. Na hata mimi mwenyewe nitajisikia faraja kuja hapa kukuta wewe pamoja na shemeji.
Mambo ya kusema ukitembelea mambo ya hapa. Sawa sawa. Wakupika pika.
Ndio.
Ngoma iko ndani.
Umesema ipo ndani? Basi ni vizuri nikamwona.
Ah, una haraka sana. Unataka nikuitie umuone? Basi subiri. Wewe mtoto. Mtoto.
Be.
Haya njoo. Njoo muone shemeji yako. Shemeji yako huyu hapa huyu.
Pia. Ndio surprise ulioniitia hii.
Chabobo. Mbona mimi sikuelewi?
Sijategemea Lupia kama utanifanyia hivi. Sawa. Ina maana leo umeamua kutembea na mpenzi wangu. Lupia, naomba uniache na maisha yangu. Na wewe baki na maisha yako. Lupia. Sikutegemea ulichonifanyia Lupia.
Hapana Chabobo, usiseme hivyo.
Hapana. Alafu na wewe, huu ni umalaya gani? Umeamua kutembea na rafiki yangu Lupia. Sawa, mimi nashukuru. Lupia, nashukuru kwa hicho ulichonifanyia.
Chabobo, usongee hivyo.
Hapana. Nyinyi endeleeni na maisha yenu na mimi niacheni na maisha yangu. Consolata, nashukuru, asante. Naomba muendelee.
Chabobo. We Chabobo.
Achana na mimi.
We Konso.
Be.
Yule nani?
Simjui.
Sasa kama unjui kwa nini uko hivi? Na yule kwa nini aongee yale yote? Ha?
Simjui.
Twende ndani kwanza. Twende ndani. Tukamalizane huko huko.
Nilijivunia kuwa na yeye, wala sikuamini kama atanitenga. Nikamkabidhi tunda la moyo wangu, alitafune anavyotaka. Lakini leo kamaliza na maganda na nitupia. Ni bora tu angenambia ukweli.
Tafadhali Konso, naomba nikubalie.
Samahani. Tena uniheshimu na mimi nikuheshimu. Haunijui, sikujui. Tuheshimiane.
Konso, samahani lakini.
Tena samahani.
Konso.
Lupia, naomba usilie. Nimekubalia.
Konso.
Sitaji ulie kwangu tena. Nyamaza.
Umekubali kweli?
Kweli nimekubalia.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Na hata mimi mwenyewe nitajisikia faraja kuja hapa kukuta wewe pamoja na sijategemea Lupia kama utanifanyia hivi.
Chabobo, usongee hivyo.
Hapana. Nyinyi endeleeni na maisha yenu na mimi niacheni na maisha yangu. Konsolata, nashukuru, asante. Naomba muendelee.
Niliamini nimempata msichana mzuri mwenye kufariji moyo wangu, lakini pia nimefanya jambo zuri lenye kumridhisha rafiki yangu, maana yeye ndio alinipa ushauri nimtafute mwanamke katika hiki kijiji, lakini kumbe nimeenda kumuumiza sana rafiki yangu, na hakuwahi kuniambia kama yule ni shemeji yangu. Nimemkosea sana rafiki yangu, tena sana. Hapana, inahitajika niende nikamwombe radhi, maana kupoteza rafiki ulioshibana naye sio jambo zuri.
Mwanangu Rupia, unajua mimi kijijini hapa kuna wafanyakazi wamekuja kufanya kazi nyumbani kwangu, lakini sijapata mtu wa kutulia kama wewe mwanangu Rupia. Unajua mwanangu Rupia, umetulia, umetulia. Kwanza mambo yako yanaenda vizuri, kazi unajua muda wa kazi, ehe, na unajua muda huu nirudi nyumbani nikaweke vizuri.
Ndio,
Asubuhi unakuja unafanya usafi kwenye zizi. Yaani nimekupitisha bara, yaani nimekupitisha, yaani kukupenda kwa kazi zako mzuri.
ndio mama, mi labda nikuondoe hofu, yaani hayo niyaona, na ndio mazingira ambayo mimi nimelelewa na wazazi wangu, na ndio maisha halisi ambayo nimepitia, kwa sababu nimeishi sehemu tofauti tofauti, lakini pia katika kuishi kwangu nimejifunza mengi sana hadi kufikia hatua hii hapa hii, najua jinsi gani ya kuishi na watu ambayo wako tofauti na familia yangu.
Ndio.
Alafu mtu unavyopewa kazi, amini ile kazi ndo unategemea maisha yako kuendesha kupitia na ile kazi. Sasa kwa nini usijali kazi yako? Ndio maana naonyesha hayo yote nikiwa naamini hii ndio kazi yangu inanilisha. Sawa? Kwa sababu wenyewe wanakuambia kwamba zingatia unakopata, zingatia unakopata.
Ndio.
Na mimi nikiwa naamini ndio kazi yangu, lazima nizingatie kazi yangu. Sawa? Kwa sababu hakuna kipato kingine tena ambacho mimi nakipata kupitia na kazi zingine zaidi ya pale.
Ndio. Mwanangu Rupia, unajua mimi ndani ya moyo wangu kuna kitu kinanisibu.
Kitu gani hicho tena mama?
Kitu kile kinanisibu, halafu leo nataka nifunguke. Lazima nikuambie. Unaelewa?
Ndio.
Mimi wewe Rupia ninakupenda.
Mimi nalijua hilo mama yangu kama unanipenda, na ndio maana tunaishi vizuri tu hapa nyumbani.
Sasa, yaani kukupenda kwangu wewe na mimi tuwe wapenzi. Tuwe kitu hiki kimoja.
Itawezekanaje?
Itawezekana. Kwa sababu gani siwezekani?
Hivi iko unachokizungumza kinatoka kichwani mwako? Mbona sielewi? Unajua hata mbele ya macho ya watu watashangaa sana.
We usiwe na hofu. Kitu kama hiko hakitatokea. Unaelewa? Wewe tutaishi kama kawaida na heshima pale pale.
Hebu angalia umri wako, angalia na umri wangu mimi. Wewe unaamini kweli inaendana kweli?
Inaweza kuendana kwa sababu ng'ombe hawezi kuzeeka na maini.
Unajua hapa kijijini mimi naheshimika, alafu nacheza na kila kijana, alafu isitoshe ili jambo unalonielekeza, wakija kujua vijana wenzangu tumetengeneza mahusiano, wewe unafikiri itakuwaje?
Ndio.
Wataninanga mimi mama, eh?
We usiwe na hofu. Kitu kama hiko hakitatokea. Unaelewa? Wewe tutaishi kama kawaida na heshima pale pale.
Sawa, mimi nimekuelewa mamangu, lakini naomba iwe siri.
Usiwe na hofu, hiyo itakuwa siri. Wewe tutaishi kama kawaida na heshima pale pale.
Sasa mamangu, mimi nimekuelewa, ngoja tu niende.
Sasa subiri kwanza. Kaa kwanza. Ya mwanangu, usiogope.
200,000
Chukua mwanangu, ninakupa.
ina maana hii hela ni ya kazi ambayo naifanya au mbona sikuelewi?
Hiyo yani nakupa tu mwanangu, ukatumie tena huo mwanzo mwanangu.
Eh?
Unaenda tu karelax.
Sawa mama, mimi naenda.
Haya.
Mimi naenda basi.
Haya mwanangu.
We Chabobo. Chabobo.
Mambo vipi mwanangu?
Umefuata nini nyumbani kwangu? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Mwanangu.
Mchunga, usikose sehemu ya 4, bado inaendelea.